Ulifeli la saba. Ni kweli ulifeli. Amekasirika, unaweza kumpiga kofi ukashangaa. Ndio maana choo chenu kilifungiwa kwa uchafu. Ni ngumu sana kudeti na mwanamke ambaye mmesoma wote, anakujua. Huwezi kujichanganya hata siku moja. Kuna vitu unaweza hata kama kafiwa unashindwa kumwambia usiende, tutaenda kusalimia. Unaweza kuta kafiwa na ba mdogo wako, ba mdogo wake, afu wewe ni mjomba. Unaachaje kwenda? Mwanamke mliosoma naye, ukideti naye hata mkija kuoana, kuna muda stori za ukweli zikiisha mnalala. Hakuna kumwambia mwenzake, unajua baba Hadija, kabla yako mimi sijawahi kupendwa pale kijijini. Ambia tukachukulie maji mama Hadija. Kanifuatie maji, inatosha. Sijawahi kupendwa. Na mwanamke ambaye mmesoma naye hata wewe mwenyewe kuna muda unashindwa kumwambia ujue shuleni mimi nilikuwa mbabe sana. Utasikia mume wangu tulale kesho kazini jamani. Ulikuwa mbabe wewe. Wewe, who is ubabe from you? Guys, imagine kama jela watu wangekuwa wanalipwa. Yaani ukifungwa unalipwa na kifungo kiisha unachapwa kiinua mgongo. Tungebaki wachache humu. Kila mtu angeforce kwenda jela, na unapojua hakuna hela rahisi. Jela kungekuwa kwenda unaenda kwa mtiti. Yaani ingefikia kipindi umefikia bahati ya kwenda mahakamani kusomewa kesi. Mtu anaposti picha anaandika kila hatua dua. Na hakimu anaonekana kabisa unyama mwingi. In God we trust. Money at work. Na akifanikiwa kupigwa labda miaka 10 fulani utasikia ilikuwa sio rahisi. Yaani inakuwa jela ingekuwa ni dili na polisi wasingekuwa na kazi. Mtu anakuibia simu anaenda mwenyewe polisi. Nimetoka kuiba simu bado ya moto baba. Niwaisheni na mambo yangu ya kufanya, nasomesha. Ingekuwa jela ukienda, yani kungekuwa watu wanalipwa, tungeshuhudia mengi. Mawakili wangekuwa hawaendi kutetea, wangekuwa wanaenda kuchochea. Wakili anamwambia, ndugu hakimu, naona mteja wangu mnamzungusha sana. Mwezi wa 6 huo hamumpi haki yake ya kifungo. Ni yeye aliyeua, sio Rashidi. Ni yeye aliyeua. Naona mna, ila hatulazimishi. Kama mnaona sio haki yake muache tu. Mungu atalipa. Mungu atalipa. Yaani jela kungekuwa na vituko, unakuta mtu haendi kushangaa mwenzake kafungwa miaka mingi. Anamuuliza, wewe umefanyaje ukafungwa cha maisha? Yaani ina maana unalipwa mpaka ufe. Yaani unalipwa tu. Umefanyaje? Na watu wangekuwa wanakataa misamaha. Yaani unakuta unasamehewa kabisa, ndugu mfungwa namba 200 uko huru. Nani? Nani uko huru? Ah, mimi sitaki kuwa huru. Msinifuatilie. Hawa watu hawataki uhuru. Na ingekuwa jela watu wanalipwa. Hata ukipewa kifungo pale ukiambiwa jitetee, wewe unashukuru. Asante mahakama jamani. Wale watoto wangeniua. Unashukuru. Na hata hii misamaha ya nani, unakuta rais anapoenda jela anaangalia wazee ndio anawapa uhuru. Watu wanaficha sura. Tusifuatiliane. Nani mzee? Mimi sio mzee. Watu wanakataa umri wao. Na watu wangekuwa wanaulizia zile jela zenye mshahara, ungekuta, oya mwanangu Segerea vipi? Oya, oya huku Ukonga mwezi wa 3 hatujalipwa. Thank you, that was my time.